Huyu sio Tony, Tony. Tony. Kijana ananifurahisha. Nikiona vijana ndio nafurahi sana. Kijana anahubiri injili, hata Yesu mwenyewe alikuwa kijana, hakuhubiri mzee. Nenda kamlaumu Yesu, alikuwa kijana. Amen. Miaka 33. Huyu muona huyu mkubwa, Yesu alikuwa mdogo ndio amehubiri. Kijana, Mungu hakuumba wazee wala watoto, aliumba vijana. Adamu na Eva walinyonya wapi? Toka wewe kijana. Haleluya. Haleluya. Acha kulialia. Ufunuo 21:1-4 niondoke. Ufunuo 21:1-4 niondoke. Biblia inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imeshapita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Kanisani mnajipamba. Biblia inasema bibi harusi anapambwa, au mgumu kama sura ya limao. Wanalaumu wanajipamba. Wewe mwanamke atakayekuwa na sura ya apple face, sio sura ya limao. Sasa shida yako ni moyoni una matatizo tu, ndio sura imekomaa. Biblia inasema moyo wenye furaha uchangamsha. Usitufanyie uko serious hapa. Serious unamtisha nani? Kunjua uso wako. Ngoja niwaache niondoke. Mwaka mmoja Mungu amebadilisha maisha yangu. Mwaka Otoni wakati anahubiri hapa nimetoka na machozi. Mwaka mmoja alikuwa anasema maisha yangu kabisa. Mwaka mmoja mimi nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite, nimetoroka kwenda Kongo, nimefanya kila kitu duniani. Niliona ahadi ya Ibrahim mbali. Mwaka mmoja Mungu amebadilisha maisha yangu. Mke wangu Dr. Rose yuko Amerika sasa hivi. Hakutarajia, alikuwa anaishia Chalinze na Kimbinyiko, leo yuko Amerika. Ngoja niondoke basi. Ninaenda kwenye huduma mahali pengine jamani. Naomba mnisamehe. Mimi ni mkurugenzi wa Nanja Compassion Foundation. Tumesajili taasisi ya changamoto ya afya na ya akili, balozi wa Umoja International Bible College Texas America. Nimesajili taasisi na watu wa Uingereza, balozi wa Umoja mahali sokoni. Tumesajili taasisi ya Real Life Ministry, watoto wadogo wanaotelekezwa, Hananasifu Orphanage Center, wanasoma bure form 1 mpaka form 4. Taasisi 18 Tanzania. Mjini njoo na akili, kila kitu kipo.